Wanaume kwa wanawake kutoka makabila yote 9 ya Kimijikenda walivaa mavazi kamili ya jadi na kujumuika katika eneo la tukio mapema asubuhi. Kisha walienda barabarani wakiwa wamebeba kuku mweusi, jogoo mwekundu, mbuzi pamoja na chungu. Wazee wote walitazama mganga Bimumba Sulubu Nzai kutoka wadi ya Adu huko Magarini akiongoza tambiko la kuondosha damu wanaloliita kumboza kilatso. Sulubu alianza kwa kuomba, kisha akamwaga pombe ya mnazi na kumchinja kuku. Damu iliwekwa kwenye sufuria iliyofunikwa kitambaa cheupe na chekundu. Kisha mbuzi alichinjwa na damu kuwekwa katika konteina kabla ya kuichanganya na mchanganyiko wa mimea ya jadi.
Ule kuku mweusi ni kuweka amani. Kuku ni watatu na mbuzi mmoja. Kwa hivyo mtaalamu nimekuja kufanya shughuli hizo ni mimi.
Ilipofikia wakati wa kutakasa eneo, wazee walipewa majani madogo ya mimea. Safari zilisitishwa kwa zaidi ya robo saa wakati wazee wakisafisha barabara na kumuomba Mungu.
Panapofanyika ajali yoyote, iwe ni ya vita, iwe ni ajali ya magari, iwe ni kudungana visu, basi damu inapomwagika pasipohitajika huwa kuna maelekezo ya jamii, tunakuja kuomba Mungu mahali kama pale, tunaweka tambiko.
Tumekuja na hawa wazee wa kaya zote ili waweze kuomba, na tumeyafanya tambiko hizo ili hapa mahali hapa kama kulikuwa na mkono wa mtu iweze kuondoka.
Na maombi haya yamepangwa na wazee. Tumeanza kule Rabai, tukaenda Ribe, tukaenda Mlima Ndege kuombea wale wazee ambao walitengwa na jamii pia.
Tambiko kama hili pia liliwahi kufanywa na Sulubu kwenye daraja la Sabaki baada ya mabasi mawili kugongana na kutumbukia mtoni zaidi ya miongo miwili iliyopita. Mumbi Wambugu, K24, Nairobi.